Ni katika kampeni za aliyekuwa mgombea wa udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Milepa, Mheshimiwa Joseph Ninde kutimkia ACT Wazalendo na kufungua rasmi kampeni zake, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Tutakuwa na nyinyi siku zote na tutakula sahani kwa sahani, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda mpaka uchaguzi uishi. Mkiniangusha nyinyi sawa, na mimi nitakubali, sitaleta migogoro. Lakini mjue mimi najua kura zipo. Kwenye kura za maoni za Chama cha Mapinduzi wapiga kura wako 1421, zilizopigwa kura halali 466, na zenyewe hizo watu wamekaa wanarudia rudia. Ukipiga hesabu na bunduki juu, kura 953 hazikupigwa. Sasa jibu swali, hizi kura za nani? Kwa sababu alikuwepo.
Amesema hayo leo katika uzinduzi wa kampeni ya chama hicho zilizofanyika katika kijiji cha Msia kilichopo kata ya Milepa, na kusisitiza kuwa kiongozi lazima awe mbunifu wa miradi ya maendeleo na sio kutegemea miradi inayoletwa na serikali pekee.
Diwani kwanza unatakiwa ubuni miradi yako, usitegemee miradi itakayoletwa na serikali. Sasa tujue miradi iliyobuniwa na yeye iko wapi? Hamna. Angalia. Kwa mimi nikiwa diwani kuna kitu ambacho nitakifanya. Nitaunganisha jamii ya chini mpaka ya mwisho. Kwa mfano, unajua asili yetu sisi, kuna baadhi ya misiba inaonekana ina maana na nyingine haina maana kwa umaskini. Mimi nikiwa diwani, lipo jambo ambalo nimelifanya na nimewachia watu faida, wanaendelea. Msiba wowote tunapita nyumba kwa nyumba, fedha ikipatikana mnampelekea mfiwa. Misiba haina maskini, yote watakula, hata kama maskini wa mwisho. Ni lazima diwani uwe na mbinu mbadala ya kubuni. Ninajua zahanati na ni kilio chenu, nitapambana, nitakuja kulala hapa. Ukitaka kuona kugombea, mimi nimemwambia bwana, wewe umeomba huku, acha na huku, lakini nako amenifuata. Hivi wewe huwezi kupima kwamba hapa kuna kitu anachokiogopa? Bado hujapata majibu tu.
Aidha, ameahidi kutoingilia majukumu ya watumishi wengine na kuhimiza utendaji kazi uliotukuka.
Kuna utaratibu. Mwanafunzi amekosa shuleni, sintaingilia kazi ya walimu. Mwanafunzi kuna matatizo, basi hata akilipa fedha irudi shuleni ili kafanya nini? Kazi. Sasa mwananchi anakamatwa, fedha tena, fedha hazina risiti, milioni 6.
Naye katibu wa uenezi wa chama cha ACT Wazalendo kata ya Milepa, ndugu Potino Simfukwe amesema
sisi tunaenda na sera moja tu, kwamba kula yako wewe iende kwa Ninde tu. Si vinginevyo. Ndugu wa Msia, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Haya maendeleo tangia Mheshimiwa Malocha alipokuwepo ndipo watu tulianza kuona vitu mnavyoviona mpaka leo. Yaani kuviboresha, nimekununulia shati, wewe kwenda kulifua tu unashindwa. Wewe ni mtu wa namna gani?
Kuwa mimi ngoja niwafumbulie kitu. Hapa Msia watu hawapendi kujionyesha. Nikisema jamani kuna mkutano kule, huwa wanaogopa kuletewa bangi nyumbani. Lakini na wakubali Ninde oye! Na sielewi wananyonga wapi, sijui wananyongea wapi.
Wananchi wote wa vyama vyote, wa makanisa yote, Msisikie propaganda kwamba usiende kwa huyu kasikilize, wanakukosesha bure. Kasikilize, kuamua ni jambo lingine.